Habari zilizotufikia hivi punde, ndugu mtazamaji wa Real Media, ajali yaua watu 23 na wengine 40 wajeruhiwa. Ni maafisa wa Pakistani wanasema watu 23 wamefariki na wengine zaidi ya 40 kujeruhiwa wakati basi lilipopinduka kusini magharibi mwa Pakistani na kuanguka kwenye bonde. Ajali hiyo imetokea Ijumaa katika wilaya ya Khuzdar kwenye jimbo la Balochistan. Shirika la habari la Associated Press AP linaripoti kwamba abiria aliyeongea na shirika hilo amesema abiria walimtahadharisha dereva mara kadhaa kuendesha kwa uangalifu zaidi. Abiria walikuwa wana mahujaji wakirudi huko Dadu katika jimbo la Sindh baada ya kutembelea kaburi la mtakatifu wa Kisufi. Basi lilikuwa limejaa huku abiria wengine walikuwa wamepanda juu ya paa lake wakati inapinduka, amesema Bashir Ahmed, naibu kamishna katika wilaya ya Khuzdar. Ya, hizo ndo habari ambazo zimetufikia sasa. Tumeona tushare na wewe. Ni watu 23 wamefariki na wengine 40 kujeruhiwa katika mji huo wa Khuzdar ambapo unapatikana katika nchi ya Pakistan na pia mji upo katika jimbo la Balochistan kule nchini Pakistani. Kumbuke tu juzi juzi Pakistani ilipoteza watu wake pia baada ya treni kupinduka na kuweza kusababisha vifo vya watu kadhaa, ambapo mara mwisho kulikuwa na vifo vya watu 50 ambao waliweza kufariki katika ajali hiyo ya treni. Na sasa amepata ajali nyingine tena ambapo watu 23 wameweza kufariki. Hawa watu walikuwa wanatokea katika huja na baada ya kutembelea kaburi la mtakatifu wa Kisufi kule nchini Pakistan. Mungu aziweke mahala pema peponi roho za marehemu. Amina. Na pia tutakupa update moja kwa moja kama tutapata update zozote, kama kuna watu wengine wameongezeka kufariki. Endelea kubaki Real Media na tutakuletea update zote hizi kutoka hapa Real Media kutokea kule nchini Pakistan. Pakistan ni moja kati ya nchi ambazo ziko Middle East, lakini huku ikipakana na India. Na Pakistani zamani ilikuwa nchi moja na India ambapo zilikuwa zimetawaliwa na Uingereza. Ni moja kati ya nchi ambayo ina idadi kubwa ya Waislamu pale nchini Pakistan. Na pia lugha yao kubwa ni Kiarabu, wanazungumza Kiarabu wa Pakistan, na idadi ndogo sana ya Wahindu wanaopatikana kule Pakistan, ambapo Wahindu wengi wanapatikana katika jimbo la Kashmir, ambapo jimbo hili pia limekuwa likizoza mgogoro mzito kati ya Pakistan na India kugombania, kila mmoja anataka kuwa jimbo lake. Kumbuke tu India nayo ni nchi moja kati ya nchi nyingi, nchi ambayo ina watu wengi zaidi duniani, ambapo ina bilioni moja na something, ambapo zamani walikuwa nchi moja na Pakistani. Na India idadi kubwa ya Wahindi ni Wahindu. Wahindu ndio wengi na Waislamu ni wachache katika India. Kwa hiyo Pakistani wamekuwa na migogoro mingi sana na India, hasa kugombania jimbo la Kashmir toka anze kupata uhuru kutoka kwa Uingereza kipindi kile. So Pakistani imepoteza watu kadhaa, lakini tumekuwa tukiona pia Pakistani imekuwa ikipoteza watu wake kutokana na mlipuko wa mabomu kutokana na kundi la Taliban katika Mashariki ya Kati, ambalo kundi hilo limejikita sana ngome zake kule nchini Afghanistan. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.